Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, Jumapili fulani hivi ya kinyama kabisa tunakutana kupitia Mino TV. Yo, unatupata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel Mino TV ili uweze kupata yale maunyama yote ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba tarehe 28 jana ilikuwa ni siku special kabisa kwa msanii Marioo, kwa sababu ni siku ambayo alikwenda kufanya kitu ambacho kimebaki kupitia historia ya maisha yake, hususan katika upande wa mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu jinsi gani ambavyo show imekwenda, lakini pia jinsi gani ambavyo mambo yaliweza kutokea nje, lakini pia ndani ya ukumbi pale Mlimani City. Yo, mambo mengi yaliweza kujitokeza. Aisoti Marioo this time akikaa akitazama bwana, kuna vitu vingi atavikuta, lakini pia vitabaki kupitia memory ama kumbukumbu yake katika momenti zake za mziki. Hasa tukiachilia mbali ile show ambayo iliweza kufanya makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, Abs this time ime break up mitandao ya kijamii. Jambo kubwa ni kuhusiana na yale mavazi ambayo ma celebrity wako wameweza kuyavaa. Kuna watu ambao wameshine kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, yo wameonekana wamependeza kinoma noma, lakini kuna watu bwana kupitia mavazi ambayo wameweza kutinga design kama wamezogoa ama kuboa kupitia yale mavazi ambayo wameweza kuvaa. Moja kati ya celebrity ambaye ana trend kupitia mitandao ya kijamii kuvaa mavazi ambayo design kama amemdisappoint kwa kiasi fulani hivi ni mwanadada Kajala Frida. Tunafahamu back in the days alikuwa ni baby mama wa msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Harmonize. Yo man, design kama Kajala Frida aliweza kutokea kupitia usiku wa uzinduzi wa albamu ya kwake Marioo, lakini alitinga vazi fulani hivi ambalo lilimwacha wazi eneo la kifua. Sasa sio tu kumwacha wazi eneo la kifua, ni jinsi kifua chake kinavyoonekana ndio imekuwa story kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanaponda kuhusiana na muonekano wa kifua chake, maneno yamekuwa mengi sana ukipita kupitia uwanja wa comment kuhusiana na ile clip ambayo akimuonesha Kajala Frida na aina yake ya kivazi ambacho aliweza kutokea nacho kupitia maeneo ya Mlimani City. Kuna watu wanakuambia kwamba design kama kifua kiko sijui unanielewa, hiyo maneno fulani hivi ya kinyama kabisa ameweza kudropping kutoka kwa mashabiki kuhusiana na muonekano wa kifua wa Kajala Frida. Kuna watu wanasema kwamba umri umeenda kwa sababu kila kitu kinamuonesha, lakini pia jinsi ambavyo anaonekana kabisa, yani umri umeenda, anatakiwa kuvaa mavazi ambayo yana stara, mavazi ambayo yatamficha, mavazi ambayo yatamuonesha, mavazi ya heshima. Tofauti na mwanaye ambaye ametinga vazi fulani hivi ambalo linamuonesha amependeza kinoma noma, lakini ni vazi ambalo limeficha viungo vyake. Ni vazi ambalo watu wengi wanamsifia kusema kwamba mtoto amependeza kuliko mama mtu. Si unanielewa? So drop your comment kupitia uwanja wa comment, tuambie kwa vazi ambalo alilivaa Kajala Frida, lakini pia muonekano wa kifua ambacho mashabiki wengi wana doubt kuhusiana na muonekano wake. Una yapi ya kuzungumza? Drop your comment kupitia Mino TV, then nitakuja kusoma yale ambayo umeweza kutuandikia. Minute Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Kila siku ya Jumatatu end up siku ya Jumapili tutakuwa tunakuletea yale maunyama yote ambayo yatakayo yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Cha kufanya simple tu, subscribe kupitia Mino TV ili uwe karibu na zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.